Amen. Kaa ndani ya Kristo. Kukaa ndani ya Kristo ni kutengenezwa na Kristo kuwa kiumbe cha kufaa, kuwa kiumbe cha kufanana na Kristo mwenyewe, kwa sababu kila aliye ndani ya Kristo anaumbika kwa upya, anakuwa kama Kristo mwenyewe alivyo, anakuwa ni sura yake Mungu. Ukisoma katika ile Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari ule wa 17, neno la Bwana linasema mahali pale, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo mtu anapokuwa ndani ya Kristo anatengenezwa, anakuwa kiumbe kipya. Ile spirit ya kale, roho zile za ukahaba, ulevi ndani yake zinaondoka. Ule uchafu, ufilaji, kila namna uchafu ndani yake unaondoka. Kwa ndani yake anaumbika Kristo aliye hai. Hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yote yamepita, tazama amekuwa mapya. Kwa unapokuwa ndani ya Kristo unafanyika kuwa mtu mwingine mpya, wa kufaa, wa kupendeza, unakuwa kama Kristo mwenyewe. Tazama wanafunzi wa Yesu, hasa wakati ule kabla hawajawa na Kristo, walikuwa na maisha yanayojulikana kwenye mitaa, wanajulikana mienendo yao na tabia zao, lakini walipoanza kukaa na Kristo, walipoanza kuishi maisha yale ya Kristo, walifanania na Kristo mwenyewe. Kwa hiyo hata waliowatazama wakasema, hata kutembea nako unafanana na Yesu. Unasema tazama, hata kuongea nako utafanana na Yesu. Zile tabia za kwanza za kale zitatoka, utakuwa kiumbe kipya.